Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na Shajara sehemu ya kwanza tukiwa naye Bi Nancy. Naam, imefika wakati unasema kwamba ulipata ujauzito mara ya tatu. Ehe, ikawaje?
So sasa si mamangu ananingoja kesho.
Mm.
Mimi niko na mimba sasa na mamangu ako na mtoto mwingine huko nyumbani. So ikawa ngumu kwangu, nikajiambia hapa haitaweza, sitaweza kuenda. So nikazima simu. Sikufungua simu siku 3.
Ulienda wapi?
Nilirudi tu huko penye nimeolewa sasa.
Mhm.
So hizi siku 3 nilikuwa najiuliza nifanyeje, juu kama ni abortion juu ilikuja kwa akili, nikajiambia nilifanyiwa ule daktari, hata hii kitu ilikuwa uchungu, hata siwezi imagine naweza go through that tena. Alafu pia sina pesa. So nikajiambia wacha tu nikae juu maybe hiyo ndio fate yangu.
Mm.
So nikakaa. Mamangu akapiga after nimefungua simu the third day, akaniuliza kuliendaje? Si hata mtu huwa anasema akuji, juu sasa kwa barabara hatujui unatembea haukuji. Nikamwambia mam, singeweza kukuja kwa sababu nilipima nikapata niko na mimba. And she was like, so ulisema upendi huyo mtu? Then again sasa singeweza tena kujiexplain kuliendaje, nikaachia tu hapo. Akaniambia Nancy, sasa itabidi umeolewa hivyo. Pengine Mungu alikupangia hivyo. Sasa wewe jua venye utakaa na bwanako mzoeane uishi. Huwezi kuja huku na mimba na umeniachia mtoto. Na niko na yenyewe haita make sense. But mi kwa kichwa changu nikajiambia huyu jamaa sijai imagine hata anaweza kuwa bwanangu. So hii si ndoa yangu. Nikajiambia nikishajifungua nitatoroka tu, nitatoroka. So nikakaa hii wakati wote hajarudi, nikafika 8 months tena mimba. Nikakuwa mgonjwa ajabu, akaitwa akakuja. So venye alikuja ndo nikaona sasa wameanza kukimbizana wakitafuta babangu sasa kwa simu.
Mm.
So akampata na babangu akauliza, oh, nyinyi ndio mmekuwa na mtoto wangu huu muda wote, sasa hivi mnanipigia juu mnaona ni kama amekuwa maiti.
Mm.
Si ndio? Sasa huyo msichana wangu venye yako hivyo mweke kwa gari akuje. Hey, hajajua bado niko na mimba.
Mhm.
Nikamwambia nipe simu niongee na babangu mwenyewe. So akanipatia simu, nikasema halo, akasema Nancy ni wewe? Nikamwambia eh. Ati yani Nancy ulinifanyia aje?
Mm.
Nikamwambia dad pole. Yani my dad conversation yangu na yeye ilikuwanga tu pole. Juu sasa sijui ni nini ingine nitamwambia.
Mm.
Akaniambia fanya hivi, watu waambie wakuweke kwa gari, nitalipa fare mwenyewe urudi Nairobi. Nikamwambia dad siwezi. Akaniambia tena unakataa? Nikamwambia hapana, niko mgonjwa sana na hata hivyo niko na ball.
Mm.
Akanyamaza. Like mi nakaga nasema hiyo wakati it's like at that moment alikuwa analia, like alikuwa anajiuliza ni nini hii tena, huyu msichana wangu mbona ananidisappoint.
Mm.
Hadi nikadhani amekata simu, but akaongea tena akasema ni sawa, ukishajifungua ukuje.
Mm.
Hatukuongea tena. So hiyo mwezi hata haikukaa sana nikajifungua. So mi nilipojifungua akili yangu tena ikaanza kuchapa kutoroka. So niko tu nachapa kutoroka. Jamaa tena akarudi Nairobi. Sasa conversation yangu na yeye ilikuwa through the mother.
Mm.
Ambie mama, mama niambie. Kama ni pesa atumie mama, mama nipatie. Na ikakuja ikakuwa ngumu sana.
Mhm.
But niko na hii life imekuwa hard.
Mm.
Sijui nilitoa wapi pesa nikatoroka mtoto wangu akiwa na miezi 2.
Mhm.
So venye nilitoroka, nilitoroka nikaenda Nairobi sasa.
Mm.
Nikiwa kwa basi sikuwa najua naenda wapi. Sikuwa najua naenda kwetu ama kwa huyu jamaa, juu hata kwa huyu jamaa wakati huo sikuwa najua.
Mhm.
But nikajiambia wacha nifike Nairobi alafu nitadecide wapi ndio naenda.
Mhm.
So venye basi ilifika country bus, nikasimama na mtoto wangu hapo na bag, nikajiuliza nirudi kwetu. Nikakumbuka mamangu akiniambia babako ako na hasira na wewe hataki kukuona. Nikasema he, siwezi rudi kwetu na mtoto. Nikapigia huyu jamaa. Nikamwambia niko country bus, unikujie ama mimi nirudi kwetu? Najua hataki nirudi kwetu, ikabidi amenikujia.
Mm.
So tukaenda kwake. Hapo sasa ndo nilikuwa najua sasa penye anaishi. Nikakuja nikapata kumbe hata alikuwa mtu wa kutumia bangi, hizi madawa za kulevya.
Mm. Mm.
Nikapata kale kanyumba kenye tunaishi sasa kangu, nikanafaa kwa kangu sasa nika single room kengine kama bati ambako kamechapa, nikachafu, kananuka. Nikajiuliza mtoto wangu na mimi tutaenda kuishi hapa.
Mm.
Nikasema anyway, hii ni afadhali kuliko kukaa peke yangu huko. Wacha kama ni bwanangu tujipange na yeye.
Mm. Mm. Mm.
But hakuchange. Kama ni pombe yake alikunywa tu, hakuchange. Hataki kufanya kazi, ni mimi nafanya kazi, nihakikishe tumekula, niko na ni kama nachoka.
Kazi gani?
Kibarua kibarua tu.
Mhm.
Yeah. So Nikakaa almost one year, actually one year ilikuwa imeisha, nikamwambia mi narudi kwetu. Mimi naona hii mateso imekuwa mingi, wacha tu nirudi kwetu niombe msamaha tena.
Mm.
So nikarudi home. Nikapata my mama alikuwa amekuja na my son, then alikuwa amegrow grow.
Mhm.
Nikaomba msamaha tena. My dad akanisamea tena. Akaniambia, "Nancy, aki, usiniangushe tena. Tafadhali, kuwa careful usiniangushe tena." Nikamwambia, "Sawa dad, it will not happen again, I promise." So akaniambia, ndo nikukeep busy uache kufikiria wanaume, nitakupeleka driving school. Ufanye ukishikilia hapo, at least akili yako yote iende kwa barabara. Nikaona hiyo ni good idea. Akaniambia ukimaliza driving school unaingia immediately computer classes. Nikasema, "Ah, this is nice." Na mimi nikasema nitatia bidii.
Mzee alikuwa anakupenda sana.
Nikasema nitatia bidii nisimwangushe tena. Na my mama akasema mimi nitabaki na huyu wako pia, nikuwe na wawili, lakini Nancy mtoto mwingine usiniletee. Na ukumbuke all this time mamangu hajui story ya abortion.
Mm.
Abortion ni mimi na my dad ndo tunajua, mamangu hajui. So nikaanza kwenda driving school na nikatia bidii, but nikiwa karibu kumaliza driving school nikaanza kujiona tofauti.
Mm.
Naona ni kama mwili yangu haikai poa, naona ni kama niko na mimba.
Mm.
Kwenda kupima yenyewe niko na mimba. Kumbe nikitoka huko kwa hiyo ndoa yangu, kumbe nilitoka na ujauzito na sikujua.
Ya mtu mwingine?
Sasa I'm like, guy, niambie huyu jamaa ama nifanye na, okay, nani hata understand. Sasa nifanye aje? Nikasema ah, wacha nijifiche tu ning'ang'anie nimalize kusoma, at least nipate certificate ya computer classes, nitakuwa na kitu ya kutafutia kazi and then nianze kuhustle. So akili yangu ikaniambia nichukue kitambaa ndogo nifunge tumbo, as in kamimba, nifiche hiyo mimba kabisa kwanza isionekane.
Ufiche.
Hey, but mimba ikitaka kushoot ina shoot tu. So muda haikuwa mrefu sana before my mama notice, akaniuliza, "Nancy, tena ni mimba ama ni nini naona?" Na mimi sijuangi kuendaenda.
Mm.
Once nimeona umeniuliza tu nakwambia. Nikamwambia mm. So before niji explain akafaint.
Ah.
Akapelekwa hospitali. Na nakumbuka nikienda kumwona OC, nilikuwa nataka niende nimwambie hii mimba penye imetoka, asifikirie.
Mm.
But sasa venye aliniona tu akaniambia, "Nancy, nikitoka kwa hii kitanda, nikirudi kwa hiyo nyumba nisikupate. Niachie tu watoto wako, wewe uende penye utaenda. Babako hawezi kuona na mimba ingine."
Tuharakishe kidogo Nancy, tuna dakika 5, ehe.
Okay, so mi nikashindwa, guy, kunaenda kutakuwa aje sasa? But sasa akanipatia option ya kutoka nitafute place nitaenda, na juu sikuwa nayo, yule mwanaume mwenye alikuja mbele yangu wa kwanza tukadate 3 hours, huyo ndo alikuwa bwana sasa.
Mm. 3 hours.
Nikaolewa sasa after 3 hours nikakuwa bwana, na nilimwambia tu niko na mimba, niko na watoto wengine.
Yule mjomba wako ama ni boyfriend?
Si boyfriend, stranger, tumepatana kwa barabara nikilia, niko desperate.
Oh yeah.
Akaona yenyewe niko desperate, akadecide kunioa. Na sasa hapo ndio life ikakuja ikakuwa mbaya zaidi, akanipiga, ndio ni decide sasa kutoka kwa hiyo ndoa. Alikuwa hadi amenirarua kule chini na makucha, aka attempt kunichoma na watoto wangu kwa nyumba.
Mm.
So but Mungu alitusaidia, majirani walikuja wakatusaidia before hiyo gas ikue, before kiberiti ipatikane, gas ilipuke.
Alikuwa anataka kukuchoma.
Alikuwa anataka kutuchoma.
Mhm.
So nikatoka hapo. Baada ya muda kidogo nikakuja nikaolewa tena na mtu mwingine tofauti baada ya miaka star.
Mtu mwingine. Una bahati ya ndoa. Mhm. Mhm.
Baada ya miaka kama 6 nikaolewa tena.
Mm.
Na venye niliolewa sasa na bwanangu, yeye pia alikuwa ametoka kwa marriage imefail, mimi nimetoka kwa marriage imefail, so hatuna story mingi, ni maroho zikutane zibembelezane, maisha iendelee.
Mm.
Nikakaa na yeye miaka 2, nikapata ujauzito, kwenda kupima ama kuanza clinic za ujauzito, nikapatikana niko na virusi.
Mm.
So bwanangu kwenda kupima naye akapatikana hana. So life ikachukua very different turn from there.
Nancy kidogo, ule ambao uko na HIV.
Niliambiwa niko positive.
Ilikuwaje hiyo siku?
Wow, it was bad kwa sababu sikuwa nimeenda kupima HIV. Nilikuwa so excited kuanza kliniki yangu. Sasa unaona ndio nimeolewa, nimesettle sasa hii ndio marriage sasa nilikuwa nataka. Nimesettle, I'm like, thank you God, sasa finally niko relaxed, niko kwangu, mtoto namtaka ndio huyu ni wangu. Sasa si zile zenye zilikuwa zinakuja abruptly kama sijajipanga. Huu nimejipanga namtaka. Alafu then suddenly unaambiwa uko positive. So ilinipiga kabisa, ilinihit vibaya kabisa. And that time I was with my daughter, alikuwa form 3, and she was the first person I told. Na akaniambia, mama, hufai hata kuwa unalia.
Unajua shule tunasomaga na watu wako positive na waliangi. Sasa kama wewe ndio unafaa uongelesha watoto kama hao alafu unalia kutaendaje, you know?
Unafikiria umeitoa wapi?
Mimi akili yangu yote inapiga ni bwanangu juu mwenye tuko na yeye.
Huyu mwenye
Juu sasa mimi najiangalia sijakuwa msichana wa kurukaruka, na mimi najua sasa mtu akipata HIV lazima akuwe anarukaruka na wanaume tofauti. So mimi I'm like, mimi sijakuwa na mwanaume mwingine apart from huyu tangu tuachane na wale wengine.
wale ukamwelezea.
Sikumwelezea the same day, nilingoja kwanza aende apime. So venye alienda akapima akakuja, alikataa mara ya kwanza, haikuwa rahisi.
Ulimconvince aje aende apime?
I think ile kliniki yangu ndo walimpatia pressure akajipeleka. So after ameenda ndo akakuja akaniambia, nasi nilikwambia tuko poa. Si ndio tuko poa? Nikamwambia wewe ndio uko poa. Sikungoja. Ndio sasa nilikuwa nishaona nimezoea kuachwa na nisha decide kikiniramba tena nitarudi kwa dad nimwambie pole tena na nianze tena. Hiyo ndio ilikuwa wazo langu. So akashtuka of course, akaenda room, akarudi akaniambia, Nancy, hii story isitoke nje. Ni mimi na wewe with our girl here. Kuna mtu mwingine anajua. But I think my husband also aligo through depression or something kwa sababu alianza kuwa mlevi and then sasa yeye ndo alinisaidia kujimarket. Alikuwa anakuja amelewa, alafu hapo kwa gate saa 7 saa 8 usiku anaanza kushout, wewe watu wa ukimwi ati mnalala, amkeni mnifungulie gate. Ama mnataka nianze kutaja majina, fungua gate. So mimi I'm like, guy, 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 watu wa ukimwi hapana. So niko mbio nafungua gate, anaingia amenyamaza ni kama si yeye. Alafu tena anaanza, oh, mnajiita mapasta, mnaenda huko mnakulala na makondoo, mnaambukiza ukimwi, mnakuja hapa mnataka kuniambukiza, lakini Mungu ni nani? Hainishiki. Alafu anaingia room, anachukua hizo dawa zangu zenye nimepatiwa za 3 months zote, anazitoa kwa hizo chupa, anazimwaga mwaga all over. My daughter is watching, I'm there seated. So I'm like, kai ni nini? Majirani pia washasikia, wanajua niko na ukimwi, ni mimi sijasema, lakini hao wanajua. So unapata nimefua nguo, nimeanika, zimetolewa, nimewekewa kwa side yangu. Then wamama watatoka ati, watu wa ukimwi wanakuanga na madharau. Mtu anajua kuna virusi na anaweka nguo zake kwa kamba yangu, na mimi mtoto wangu hata hajafikisha miezi 6, skin yake iko sensitive. Wow, and I'm like, guy, kumbe naweza ambukiza mtu na nguo. Nikipita to house girls unaona wakiambia ndule mama ukimwi, songa songa songa, na nasikia. So stigma ikakuja ikakuwa mbaya zaidi. Then akakuja siku ingine usiku wa manane tulikuwa tumeamka kuomba. Tumekaa and then akatuuliza mnataka kufanya nini? Akiwa mlevi. Akamwambia hatukumjibu, tunajua tu anajua. So akasema ngojeni kidogo msianze, ngoja. Akaenda bedroom akakuja na besheni ya mtoto ya kuoga, akabeba kwa kichwa, hizi besheni zinakaa oval. Akaanza kumarch hapo, akaniambia unaona venye natembea na hii besheni kwa kichwa yangu. Mimi akili yangu ilikuwa inaniambia my husband is running mad. Akaniambia hivi ndio nitakuwa nimebeba jeneza lako ile siku utakufa na nitakuzika. Then akapoint, unaona hapo, na nikaona shimo, like niliiona, like alipeleka mind yangu kwa burial yangu kabisa. Ai, akagonganisha hiyo besheni chini, karudi bedroom. Akaendelea kuongea vitu zake huko, mimi nikabaki hapa hivyo venye unaniangalia ndio mtoto wangu alikuwa ananiangalia. So I'm like nashindwa nimwambie nini. Nikakaa hapo, the next day was on a Sunday, na nikajiambia I think I need to go public. I think hapa penye nimefika nataka kusaidia my husband ku address the nation. So nikaenda nikamwambia, my dear, mi naona tu nita address the nation for you, ndio wewe utafute matusi ingine ya HIV wachane nayo. And he thought I was joking. The next day nikatoka church, nikachukua simu yangu nikaweka hapa mbele nikiwa na nilikuwa na mimba. Nikaweka hapa mbele na nikasema how I found out HIV positive, and I did my first video, nika upload YouTube, nika share link kwa kila mtu mwenye nilikuwa na namba yake.
Ulivyoambiwa kwamba una virusi, ulizungumza na wazazi?
Hapana.
Mpaka wazazi wajui?
Walijua but hawakujua through me. Walijua through my younger sister. Na mimi sikumwambia. Aliiba dawa zangu akaenda aka research. So nilikuja kujua wanajua wakati unaona ile sister fight yenye ni kawaida tu kwa familia. So tulikuwa na kamvurutano mimi na yeye, then akanitumia message. Ndo akaiguzia akaniambia, wewe meza tu ARV zako na amani. Usijaribu kukufa na jina ya mtu. Ndo nikajua what.
Nancy, ningependa tuendelee. Najua ungependa kuzungumza mambo mengi kuhusiana na kile ambacho unachokifanya kwa hivi sasa. Niruhusu tukualike tena next week.
It's okay.
Tuwe na kama dakika 20 uweze kutumalizia. Sawa sawa. Lakini pole sana.
Asante, nishapoa.
Na mtazamaji, ni Nancy ndani ya studio. Kidogo mazungumzo yetu hayajakamilika wiki hii. Na imani siku ya Ijumaa Mercy Njeru ataweza kufanya mambo tuweze kuwa naye ndani ya studio atumalizie kisa chake. Ni kisa cha kujifunza mtazamaji. Mimi nimejifunza kitu kimoja kutokana kwa Nancy, kutoka kwa wale walimu na hadi wazazi. Usikaripie mtoto, huwezi kujua anataka kukuambia nini. The more unamkaripia kidogo, yeye ana hold back kile kitu ambacho anataka kukuambia. Mtazamaji, tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Kwa heri.